Nimekuja hapa kukuomba baba, nimeibiwa ng'ombe zangu hapo nyumbani, ng'ombe 9 na gunia moja la mchele, nimeibiwa na watu wale
Yaani wameiba ng'ombe wakaiba, yaani wameiba nyama ili wakapike mchele.
sijui wenyewe mimi
Ehe.
waliiba ng'ombe zangu 9, madume 7 na za kike 2, wakazichukua wakaenda nazo na gunia.
Ulitoa taarifa polisi?
Nilitoa polisi kituo cha polisi Maswa, mpaka na mkuu wa wilaya anajua hilo swala.
Kituo gani? Wa Maswa. Haya, usiendelee. Mkuu wa wilaya Maswa yuko wapi? Tumalizane biashara hapa hapa. Mkuu wa wilaya Maswa yuko wapi? Mheshimiwa DC. Katoweka. Kwa hiyo kesi iko mahakamani.
Ndiyo, kesi iko mahakamani.
Mama, tunasikia kesi iko wapi? Una taarifa hizo? Aya, mpe microphone.
Mwizi alichukua kwa nguvu.
We beo mpaka gete tu. Ilikuwaje? Ilikuwaje? Kwamba mwizi alifanyaje?
Alikuja tu akachukua hapo ng'ombe nyumbani kwangu.
Sawa, mkuu wa mkoa anasema mlifanya kikao na ndugu zako na ikabainika kwamba kweli ameiba na akatakiwa kulipa ng'ombe 9. Baada ya kushindwa kulipa ng'ombe 9, serikali imeamua kumpeleka mahakamani aliyekuibia ng'ombe. Swali langu kwako, huna imani ya kwamba ameshindwa kulipa ng'ombe 9, serikali inatudanganya?
Sina imani kwamba atawalipa hao ng'ombe, maana tangia mwaka jana.
Sina swali langu, twende taratibu. Yaani wewe ni mara 10 nibaki na wewe mpaka tupate majibu. Sina haraka kwenda kokote mpaka tupate nini? Mimi nimeletwa kutafuta nini? Siwezi kuwa msemaji asiyekuwa na majibu. Ukiwa msemaji afu na majibu si muongo tu sasa. Kwa hiyo tena taratibu tu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa anasema anakufahamu na kesi yako anaifahamu, na mlifanya kikao na yule mwizi akatakiwa alipe hizo ng'ombe 9. Mwizi kakosa kulipa hizo ng'ombe 9. Wameamua kumpeleka mahakamani. Swali, una taarifa ya kwamba amepelekwa mahakamani?
Ninaye.
Na pili, huna imani ya kwamba kupelekwa mahakamani ni njia ya kukukwepa kukulipa ng'ombe 9? Usijibu kutokana na sauti za nyuma. Wakina baba achana nao. Wasikushawishi ukaingia kwenye majaribu. Wewe moyo wako una imani?
Sina imani ya kwamba atanilipa.
Mtu yoyote aliyeiba akipelekwa mahakamani, sisi chama tunaiamini mahakama, tunaiachia mahakama ichukue nini mkondo wake. Lakini ombi naweza kumwomba mkuu wa mkoa, yawezekana wewe kwa hali ulionayo kesi ikaendelea mahakamani hata hujui, ukajikuta na hukumu imetoka hata ufanye nini.
Nisielewe.
Kwa hiyo mimi namwagiza mkuu wa mkoa akusimamie kama dada yake ili upate nini?
Nipate haki.
Umeibiwa ng'ombe zako na ni haki yako, na chama kingetamani kuona haki na tawala, na serikali ina wajibu wa kutoa nini? Haki. Kwa hiyo mkuu wa mkoa achukue namba yake ya simu, sio kumpigia simu usiku, ufuatilie. Na mimi msaidizi wangu hapo atachukua namba yako, tutakuwa tunafuatilia hiyo kesi, isije kajikuta imeisha, kajamaa kamechomoka, hata huna taarifa. Mkuu wa mkoa akisimama na wewe, nina imani utapata haki yako dadangu, sawa? Pole kwa kuibiwa. Ng'ombe mmoja wewe shilingi ngapi?
Walikuwa wanapata hapa kwa 500,000.
Haya, mimi naomba nikununulie ng'ombe 4.
Nimetoka kwa ng'ombe.
Nakupa milioni 2 ukanunue ng'ombe 4, uanze nao hao, sawa? Wakati tunasubiri ng'ombe wetu wengine.
Na mimi naomba nimuongeze ng'ombe wawili, nampa milioni 1.
Haya. Mwenyekiti wa mkoa anakupa ng'ombe mmoja, wanafika ng'ombe ngapi? 7. Kwa mali ng'ombe wewe.
Keki.
Mleki.
Mheshimiwa Mwenezi, huyu mama kesi yake naijua, lakini kwa sababu imeenda mahakamani, ila kwa sababu tayari umeshatoa kwamba tumchangie, Mimi nitampa ng'ombe wawili, kwa hiyo ng'ombe 9.
Alafu utaratibu wangu tunatoa hapa hapa.
Sitawaharakisi, hii hapa.
Nitafutie milioni 2 hapa. Kwa Kisaka. Haya, mwenyekiti wa mkoa ameshatoa kwake. Nisogezee.
Sitawaharakisha hata kashida.
Haya, mleki tayari hapa ng'ombe wake wawili. Mleki yuko wapi? Leta ng'ombe hapa. Ah, mmoja wa nini na koti kubwa hivyo wawili.